Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mwanaume mmoja anayejiita Nabii Ishmael kutokea nchini Zimbabwe ameshtakiwa katika mahakama nchini humo baada ya polisi kuvamia boma ambako alikuwa akiongoza dhehebu tata la kidini na kukuta watoto zaidi ya 250 wakiwa wamezuiliwa kwenda shuleni na kutumika kama vibarua vya bei nafuu. Polisi pia waligundua makaburi 16 ambayo hayajasajiliwa yakiwemo ya watoto 7 wachanga katika shamba hilo lililoko kilomita 34 sawa na maili 21 kaskazini magharibi mwa mji mkuu Harare. Ishmael Chokurongwera na wasaidizi wake 7 walishtakiwa kwa kuwatumikisha watoto na kuwanyima huduma bora za elimu na afya. Msemaji wa polisi Paul Nyathi alisema uchunguzi bado unaendelea na huenda mamlaka ikamfungulia mashtaka zaidi. Viongozi wa madhehebu hayo pia wanatuhumiwa kwa kuvunja sheria zinazotaka vifo na mazishi kusajiliwa. Vyombo vya habari vya serikali viliripoti kwamba kulikuwa na karibu watu 1000 wanaoishi kwenye shamba hilo kabla ya uvamizi huo. Njoo mvua, njoo ngurumo, tutamfuata Mungu wetu, alisema Tabeth Mufana, mwanamke mwenye umri wa miaka 34 ambaye alisema alizaliwa katika dhehebu hilo alipokuwa eneo lingine na hakuwa amepitia dhuluma yoyote. Hatutaacha dini yetu, hatutaachana na dini yetu kamwe. Sisi ni kama tembo, hakuna kinachoweza kutuzuia, alinukuliwa mmoja wa waumini. Watu hao wote wanaopigana nasi ni wafanyabiashara wa shetani, mwingine alinukuliwa akisema. Mwanaume mmoja pia anaishi karibu na shamba hilo alisema linaendeshwa kama kiwanda cha kuzalisha sabuni, mafuta ya kupikia na samani za kuuza, huku dhehebu hilo pia likilima mazao na kufuga mifugo. Maofisa wa polisi waliojihami wakiwa na vitoa machozi na mbwa walifika kwenye shamba hilo mwanzoni mwa wiki hii wakiwa kwenye malori. Walipata watoto 251 ambao walikuwa wakitumika ama wakitumiwa kufanya shughuli mbalimbali za kimwili kwa manufaa ya uongozi wa kikundi hicho, alisema Nyathi. Na alisema watoto 246 kati ya hao hawakuwa na vyeti vya kuzaliwa. Chokurongwera mwenye umri wa miaka 56 ambaye ni nabii huyo na wasaidizi wake wataendelea kukaa rumande baada ya hakimu kusema katika kikao chao cha mahakama kuwa atatoa uamuzi kuhusu ombi lao la dhamana wiki ijayo. Hakuna hata mmoja wa wanaume hao aliyekuwa na uwakilishi wa kisheria katika kikao hicho na haikufahamika walikuwa wakishikiliwa. Watu hao walimsihi hakimu huyo kuwaachilia kwa dhamana, wakisema wao si watu jeuri na wana watoto wa kuwatunza ambao wangeteseka iwapo watafungwa gerezani. Makanisa ya kitume ni maarufu sana nchini Zimbabwe, huku shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto likikadiria kuwa ndilo dhehebu kubwa zaidi la kidini nchini humo lenye wafuasi wapatao milioni 2.5 katika nchi yenye watu milioni 15. Hili si jambo geni, kwani linafanana sana na tukio lililotokea nchini Kenya la mchungaji Paul Mackenzie ambaye hivi sasa ameshtakiwa kwa makosa 191 ya mauaji. Mamia ya watu walidaiwa kufariki kutokana na zaidi ya miili 400 kupatikana, ikiwa ni pamoja na ile ya watoto iliyofukuliwa kutoka makaburi ya kina kirefu kwenye kipande cha ardhi kilichodhaminiwa kuwa kinamilikiwa na mhubiri huyo mwenye utata. Awali alishtakiwa kwa vitendo vya kigaidi, ukatili wa watoto na mateso, mashtaka ambayo aliyakanusha. Mimi ni Gina, TZA. Hizi ni ripoti kimataifa. Don't forget to leave your comment behind.